Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Neno la Mungu liko na nguvu na pia liko na uwezo. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu kiburi. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, libariki, litakase kwa damu ya Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Maandiko inatoka katika kitabu cha Esther, mlango ni wa kwanza, mstari wa 12. Maandiko yanasema, bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akakadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Tunaona malkia ambaye alikuwa Vashti. Vashti alikuwa mke wake Ahasuero, na wakati mfalme aliona vema akapendezwa na umbo lake na vile Vashti alikuwa ameumbwa. Alikuwa mwanamke mrembo. So maandiko yanasema kwamba wakati mfalme alipendezwa kumuita aonyeshe urembo wake, Vashti alikataa. Na alipokataa, maandiko yanasema kwamba mfalme alihisi uchungu ndani ya moyo wake. Huenda kuna mtu ninazungumzia wakati huu, umekuwa mtu ambaye umeishi katika madharau, kiburi, hautaki kunyenyekea, hutaki kutii. Nataka kuzungumza na wewe. Kile kitu ambacho Vashti alipata, alipoteza umalkia wake. Maana baada ya kuitwa na mfalme na akakataa, maandiko yanasema kwamba mfalme alihisi uchungu ndani ya moyo wake, hasira yake ikainuka, maana Vashti hakutii, alikuwa na kiburi. Alipoambiwa hakusikia. Yeye alifanya kulingana na vile yeye mwenyewe alipenda. Na ukisoma maandiko yanasema kwamba Vashti hakumtumikia Mungu, alikuwa anapata ushauri wake kwa mwanamke mganga. Yeye alipata mashauri kwa watu wa dunia. Na tunaona kwamba sehemu hiyo haikuwa ni sehemu yake, ilikuwa ni sehemu ya Esther. Kwa hivyo nataka kuzungumza na mtu, huenda kuna mtu amekalia nafasi yako, na mtu huyu Mungu atasababisha kiburi kiingie ndani mwake, na hicho kiburi kitasababisha atapoteza hiyo nafasi ili wewe uingie mahali pale. Usichoke na usilie kwa sababu ya maisha yako. Nazungumza na mtu ambaye nafasi yako imechukuliwa na mtu mwingine. Mungu atafanya jambo ili huyu mtu aweze kuondoka upate nafasi yako. Nazungumza na mtu ambaye wewe umeishi hauwezi kunyenyekea, huwezi kusikia mtu yeyote. Umeishi katika kiburi. Kiburi kitakupeleka mahali pabaya. Kiburi kitafanya mambo yako yatakuwa mabaya. Kiburi kitasababisha upoteze kila kitu katika maisha yako. Kiburi kitafanya hauwezi kuonekana mahali pengine tena. Ni kwa sababu haujamtambua Kristo. Maana wale watu ambao wamemtambua Kristo ni watu wanyenyekevu, ni watiifu, ni watu ambao wanakaa vile Mungu anataka, ni watu wanapendeza. Maana kwa Mungu tunapendeza, kwa Mungu tuko na amani, kwa Mungu tuko na ushindi katika maisha yetu. Nazungumza na mtu ambaye amepoteza kila kitu ni kwa sababu ya kiburi. Njia moja ni hii, mrudie Mungu ukaokoke, ufanye mambo mapya, uanze upya katika maisha yako. Kama hujaokoka, sema haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninatubu dhambi zangu na makosa yangu, ninatubu kiburi, madharau ambayo imefanya nipoteze kila kitu. Rudi kwake Mwenyezi Mungu, maana Mungu anakupenda. Katika hali ya kutubu kiburi, Mungu atakuinua na Mungu atakubariki. Basi simama vile Mungu anataka na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Katika jina la Yesu Kristo, bariki msikilizaji na kumbadilisha maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Mungu akubariki sana. Ukitaka kunipata, nipate Bishop Diana katika media zote. Ingia tu pale YouTube yangu, subscribe, like, comment, share na Mungu atakubariki sana.